Niambie tafadhali, kuna nini?
Mdogo wako ambaye alikuwa anaumwa amefariki.
Amefariki?
Vijana, mnapaswa kuwa makini katika hili jambo, msije mkafanya makosa.
Tupo makini mkuu, tutaendelea kubaki pale pale mpaka watakapoondoka. Tutamfukua na tutampeleka eneo husika.
Vijana wa sasa macho juu, macho juu kwenye pesa. Vijana wa sasa pressure juu, pressure juu kwenye pesa. Vijana wa sasa macho juu, macho juu kwenye pesa. Vijana wa sasa pressure juu, pressure juu kwenye pesa. Kwa tamaa.
Itoliolio. Hivi mbona unazidi kukua kimwili lakini kiakili zinazidi kudidimia? Una matatizo gani?
Latifa, mi bado sijakuelewa unamaanisha nini. Hebu zungumza ili niweze kukuelewa.
Najua uwezo ukanielewa kwa sababu kichwa chako hicho hakina akili. Hivi unaota hizo ndoto zako za mchana alafu unakusanya na kijiji unaambia kwamba hapa kuna msiba. Kuna msiba hapa. Hivi zinakutosha kweli? Eh?
Basi basi basi.
Haya nyamaza.
Shida za watu. Nyamaza basi, shida za watu.
Jamani na kijiji, samahani. Dadangu huyo akili zake haziko sawa. Yaani ameota amekurupuka kwamba epi kafariki, hapa kuna msiba lakini hamna. Kwa hiyo jamani, mnaweza kurudi majumbani kwenu, hapa hakuna msiba.
Vini?
No, mke wangu, naomba unisamehe sana. Natamani sana nizirudishe siku nyuma. Najilaumu.
Kazi ya Mungu haina makosa. Ni haki yake kupumzika. Na pengine hata ungeniruhusu nimuuguze, angekufa tu. Acha kujilaumu kiasi hicho. Twende.
Vipi kijana, mbona unarudi? Umeshamaliza kuzika?
Ah, bado hatujamaliza kuzika. Unamwona yule? Ana matatizo ya akili. Ametoka tu pale nje ghafla, kisha akaambiwa na kijiji kuwa pale hakuna msiba.
Hakuna msiba?
Ndiyo, na anavyoonekana yule amerukwa na akili.
Hebu tumfuate.
Mimi nadhani kila kitu kimekwisha sasa. Kilichobaki ni mimi kukabidhiwa hatimiliki zote za mashamba, nyumba pamoja na mali zingine, ili nikukabidhi kiasi cha pesa kilichobaki.
Mbona una haraka sana kama mtu anayeogea nje? Hili jambo halihitaji uharaka. Tulia.
Ni kweli mwenyekiti, lakini hili swala linatakiwa lifanyike haraka, kwa sababu namhofia sana yule dada yao pamoja na mume wake, wataniharibia mipango yangu mwenyekiti.
Ndio maana nikakwambia utulie. Tusubiri kwanza, ndani ya hizi siku mbili tatu baada ya msiba nadhani wataondoka. Maana wakiwepo huwezi ukafanya chochote.
Basi sawa mwenyekiti, haina shida.
Vijana wa sasa macho juu, macho juu kwenye pesa. Vijana wa sasa presha juu, presha juu kwenye pesa, kwa tamaa.
Itoliolo, nyamaza. Najua tuko kwenye wakati mgumu, ila tunapaswa kumwombea tu. Tutalia mpaka saa ngapi?
Hivi dada, ina maana sasa hivi tumemsahau ndugu yangu, si ndio?
Hapana, hata mimi namkumbuka sana. Alafu kumbuka unapolia, tunampa shida huko alipo. Tumuombee apumzike kwa amani.
Dada, mimi nitacheza na nani sasa hivi? Naniuma.
Basi basi,
Kwa nini Mungu asingenichukua mimi kwanza?
usiseme hivyo, usikufuru. Nyamaza.
Hapana, siwezi.
Basi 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 basi, inatosha, inatosha, inatosha.
Asinyunyunyu, asinyunyunyu, asipapapa, asipapa, nyunyunyu, asinyunyunyu, as. Mbona unakosea? Mimi sitaki.
Sijakosea, wewe ndio umesahau mchezo, wanachezaga hivi, turudie.
Asinyunyunyu, asinyunyunyu, Aspapa. Bana nakosea. Ah, tunarudia. Ah, tunarudia tena. Asinyu nyu asinyu nyu nyu, aspapapa aspapapa. Ah, mi bana nimechoka. Wewe si unakosea kosea kila mara. Umeshasahau mchezo.